Mei 21 mwaka 2018 ndio siku ambayo tuko nayo leo, siku ya Jumatatu nzuri kabisa, na wengine wakiwa wanaiita ni Blue Monday. Karibu sana katika Stories za Town na mimi ni Felista Masai. Hebu tujikumbushe kidogo, ambapo mwishoni mwa mwaka 2017 Mahakama Kuu ya jijini Dar es Salaam ilimhukumu msanii maarufu hapa nchini Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu kwenda jela kwa miaka 2 kwa kosa la kumuua bila kukusudia aliyekuwa mpenzi wake Kanumba. Lakini Mei mwaka huu mahakama hiyo iliamua kumbadilishia adhabu na kumpa kifungo cha nje, ambapo amekuwa akifanya kazi za kijamii kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani hapa jijini Dar es Salaam. Kupitia gazeti la Ijumaa Wikenda linalochapishwa na kampuni ya Global Publishers liliweza kufanya mazungumzo na baba mzazi wa marehemu Steven Charles Kanumba. Katika mazungumzo hayo na Ijumaa Wikenda, pamoja na kufurahishwa na suala la Lulu kutolewa gerezani na kupewa kifungo cha nje, Baba Kanumba alimpa Lulu masharti mazito kwamba kama anataka kuishi maisha yake yaende vizuri, awe na familia nzuri kama watu wengine na amani moyoni, anatakiwa kwenda kufanya usafi katika kaburi la Kanumba, kama ni kulia alie, na hapo atakuwa ameacha balaa na mikosi yake yote. Nikinukuu maneno ya baba mzazi wa marehemu Steven Charles Kanumba, anasema hivi: kwa mila za kabila letu la Kisukuma ni kwamba Lulu alitambulika kama mke wa Kanumba, maana hakuna mwanamke mwingine tunayemfahamu sisi. Hivyo natamani angekuwa huru kabisa, asiwe na kifungo cha nje na aende kufagia katika kaburi la mumewe Kanumba, na hapo atakuwa ameacha kila nuksi, balaa na mikosi, na hapo hapo atakuwa huru kabisa. Baba huyo aliendelea kueleza kuwa endapo Lulu hatafuata na kufanya masharti hayo, basi atakuwa na wakati mgumu mno kwenye maisha yake, kwa maana damu hiyo na mzimu wa Kanumba utakuwa ukimfuatilia na anaweza asiolewe au kupata familia, yani watoto. Kinachotakiwa hapa, Lulu anatakiwa afuate hayo masharti ya kimila niliyompa, lakini asipofanya hivyo atajikuta akikosa amani katika maisha yake, kwani kufanya hivyo kunamwepusha na kufuatiliwa na ule mzimu au damu ya Kanumba ambayo itamtesa na kujikuta akikosa furaha na amani. Kupitia Global TV Online, hiyo ndio story ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, lakini ili usipitwe na Global Breaking News, tuma neno Global kwenda namba 15599. Hakuna usajili wowote, lakini ni kwa wale wote ambao mnatumia mtandao wa Vodacom pekee. Endelea kuitazama Global TV Online kwa info mbalimbali zinazotokea hapa Bongo pamoja na nje ya Bongo pia. Bye bye.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akapumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.